Kidogo ili tu tena alikuwa anaumwa tumbo la mara kwa mara. Bwana Suzana, na akamwambia nataka uonje tu kidogo ili kwa ajili ya tumbo lako liweze kupona. Alionja tayari ile tumbo lake likapona mara tena. Yeye hakuendelea kunywa kidogo, alimwambia. Biblia inasema kwa ajili ya tumbo lake, alikuwa anaumwa tumbo mara kwa mara. Haleluya. Hakumwambia anywe, alimwambia anywe kama dawa. Kama nini? Kama dawa. Lakini hakumwambia unywe pombe. Haya, kunywa pombe, kunywa pombe ili ulewe vizuri. Sasa hawa watu ni wakatumia hiyo njia ya kuharibu watu. Mungu hajaruhusu kunywa pombe. Tena Biblia inazungumza vibaya kwa habari ya pombe. Vibaya mno, ukifungua maandiko mpaka unachanganyikiwa. Vibaya mno. Imekataza kabisa habari ya pombe. Kwa sababu hebu mtu anakunywa pombe mpaka anakuja anakojoa, watoto wako hapa anakojoa hapo. Je, una akili? Mtu watoto wake wamekaa hapo na wanakula hapo na yeye anakojoa. Baba, ni unasemaje? Ni mbaya sana hiyo. Kwa sababu inatoa ufahamu. Inaondoa ufahamu. Kuna mwingine alikuwa akilea, yaani akilewa kazi yake anafika na akiwakuta watoto wanakula pale anakuchua vyombo. Kwa hiyo wakishamuona tu baba amekuja, wengine kwenye kabati. Sisi tulikuwa na baba yetu mdogo alikuwa anakunywa pombe. Kwanza tukishamuona njiani anatukana huko, yuko huko. Anatukana. Unafikiri kuna mtu anakaa mpaka wake zake anatamka. Haleluya. Kwa sababu gani unajua? Huyo mtu kwanza ana roho ya shetani. Roho ya shetani inamuongoza 100%. Kwa akifika pale, yani hata waambia kuna mwingine ana roho ya shetani staarabu. Akinywa pombe kazi yake inampeleka, yani inamwambia wewe kazi yako ukinywa pombe lenga moja kwa moja kitandani, yani huko hivi. Yani wanamgandisha mpaka chumbani, huyo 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 baba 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 anaingia analala. Alafu kuuliza mke wake, hivi mnafikiri mimi nilikuja saa ngapi hapa? Hajaelewa muda alioingia. Hajui. Ndio maana mtu anaweza kumwambia anaongea anakunywa pombe. Ukamwambia Yesu anakupenda, ukamwambia kesho asubuhi. Hivi mchungaji vipi? Haelewi. Hivi jana nilikuja hapa, kaanza kuuliza, hivi jana nilikuja hapa. Hajui hata hili. Hata moja. Pombe ni mbaya. Alafu wakati ambao nyie mlikuwa bado hamjaokoka. Zamani mlikuwa mnakunywa pombe, nyosha mkono wako juu. Kuwa mpole, kuwa asante katibu. Umeshaokoka sasa hivi kunywa, umeshadhalilisha shetani eti na wewe ulikuwa unakunywa. Sijui ulivyokuwa unakunywa umetoa macho. Mwanangu. Maana hiyo unatoa macho kama mpira au unaku. Asante Yesu kwa sababu sisi ametuokoa mapema. Jamani, hatujawahi kuonja. Kwa kweli mimi namwambia Mungu asante. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa tu nilikuwa kijijini, mzee akibakiza kidogo kidogo kama humu. Nafika na mimi. Hey, vichungu hivi. Yaani ni kama mkojo wa ng'ombe. Umeshakurukia mkojo wa ng'ombe, bibi ulivyo, yaani mabaya. Bia mbaya sana, yaani haina utamu wowote. Hakuna utamu wowote. Lakini ukimkuta ambaye ameweka zake hapa, mwingine mpaka tano, yaani una nikwambie sasa. Ukiingia baa wanajionyeshaga, mwingine ameweka kreti moja, mwingine tano. Sasa kuna bosi wao akiingia hapo wanajua tu wote bia. Baa yote mpaka mwenye baa anajua akiingia ga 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 anakaa. Akikaa hata kama ambaye alikuwa hana hela anasogea pale. Alikuwa mwingine hana hela. Unajua kwa Yesu, hivi unajua kwamba unaweza ukaingia baa huna hata hela ukalewa peke yako. Ukalewa. Hivi unajua hivyo? Huna hela kabisa lakini ukiingia baa unalewa. Maana ukikaa tu kwenye meza hivi. Chukua na hela, chukua moja. Chukua moja. Sasa unashangaa mke wangu, huyu mume wangu ameniambia hana hela. Lakini mbona amelewa? Wengine wanasema yaani ninashangaa mume wangu ananiambia hana hela lakini akirudi amelewa. Sio kwamba ana hela. Hana hela, akifika pale na marafiki wanamgaia mbili, pale tena aenda anagaiwa mbili. Unafikiri anatoka amelewa kabisa, yuko hivi mwanangu. Kashalewa kabisa.
Na marafiki. Bwana Yesu sana. Haleluya. Tena kilabuni ndio usiseme kabisa never atakupeleka pombe. Yaani kabisa. Kila siku mwenzako atakuwa na leo. Maana ikifika anapewa hata 400, 300 kikombe sijui. 200 sijui. Sasa unafikiria akifika pale imkose hapo, huyu mtu nimekuja pale na shilingi 2000. Anakunywa mpaka analewa anagaragara pale. Wengine ambao wanajikojolea pale. Unaona sasa la pombe. Bwana Yesu sana. Roho ya pombe ni mbaya sana kwenye maisha yako. Yaani kama una mume wako muombe, mwambie Mungu. Kwanza roho ya pombe ina tabia kuleta umaskini. Inaleta nini? Umaskini. Inaleta umaskini kwenye maisha ya mtu. Ogopa sana kitu kama. Hata kama alikuwa na pesa, akizaanza hiyo roho inamvuta, unashangaa pesa zote. Ukienda na 50,000 baki. Yaani kama sawa sawa umeenda na shilingi 500. Kuna mwanajeshi mmoja alikuja kanisa. Yaani hapo amekopa, ana mkopo wa milioni, alisema alikuwa milioni 10. Amekopa, halafu hana hata pa kuitoa. Anasema yaani nikibahatika kazini kwangu nafukuzwa. Sasa hivi amesha yule mwenye anayemdai ameshaenda na kwa bosi mkuu wa jeshi. Kwa hiyo yani hapa mchungaji niombee nikibahatika. Yaani unajua, sikiliza nikwambie. Yaani jamani, maisha haya nikwambie kitu moja, yaani mtu ukimwona hata kama na vyeo hana hata akili, anakunywa pombe, akili hana. Amekuja zake hapo ameelewa. Yaani anatuona tunakuja kama hivi tunaendelea na ibada. Yeye kazi yake ni kutakatisha. Nimeshafika hapa. Mchungaji niombee. Niombee. Yaani ninadaiwa madeni mengi sana. Sasa nikasema mtu nimwanzie wapi sasa? Nikamwambia kaa huko kwanza sikiliza neno. Nikamwambia kaa huko sikiliza neno la Mungu kwanza, sikiliza neno la Mungu. Kwa sababu hata kama utajifanya hapo tukuombea hapa, utaenda kufanya ile yeye. Kaa hapo. Tukamfundisha baada ya hapo sasa tumbo Mungu unajua ni wa neema. Hata kama unafanya kwa makosa Mungu wetu anakurehemu tu. Bwana Yesu sana. Hakuna Mungu ambaye Mungu wetu ni wa rehema mno. Yaani hakuna ambaye kama Mungu. Yaani wa watu ambao wanafanya mambo ya ajabu duniani hapa. Unaweza ukalia lakini bado Mungu anawarehemu na bado wanaamka na wanafanya mambo yao, lakini amefanya mambo ya chukizo mno. Sikiliza nikwambie, ni imani yako tu. Mungu hawezi kukuacha wewe ambaye unamtumikia katika roho na kweli kukubariki. Akambariki wale ambao wanafanya, wengine wanigeuza kwa shoga, wengine kwa hivi, wengine hivi. Halafu Mungu asikubariki unakuja kanisani. Hakuna kitu kama hicho, tunakataa. Mungu lazima akubariki. Haleluya. Hawezi Mungu kuacha, ila wewe muache. Hivyo unajua Mungu unaweza kumwacha moyoni ili unakuja. Unaweza ukaja kanisani lakini Mungu umeshamwacha moyoni. Hivyo unajua hivyo. Yaani unakuwa unakuja kanisani lakini Mungu umeshamwacha moyoni. Mungu yuko pembeni anakuangalia tu. Yaani unakuja kanisani lakini Mungu yuko pembeni anakuangalia. Anasema ukitaka kunirudia nini? Hujawahi kumuona mtu akikasirika. Akikasirika anasema ninamweka hapa Yesu kwanza, halafu namfuata baadaye. Utamkuta Yesu hapo. Subiri sasa. Hujawahi kumkasirika kweli? Kulikuwa na mfanyakazi mmoja kwa nyumbani kwetu alikuwa Damage. Damage akikasirika alikuwa anasema, yaani Yesu nakuweka hapa kwanza, nakuweka hapa, halafu nakuja, alafu anaenda kupigana. Hivi Yesu anakuja kurudia hapo? Kwanza ukisema nakuweka hapa ananiingia mwingine. Wewe unaendelea na mapigano yako. Ukitoka huko utajua mwenyewe. Bwana Yesu sasa. Haleluya. Haleluya. Tuendelee. Sema urefu tumeshamaliza hasira. Tumeshatoka huko fitina. Fitina. Haleluya. Fitina imetajwa hapo kwenye Biblia. Hebu soma hapo. Soma tu neno fitina. Nenda hapo mpaka kwenye fitina ili tujue kwamba kuna neno limetajwa hapo fitina.
Hasira, fitina,
Fitina. Bwana Yesu sana. Hasira, fitina. Alafu anasemaje?
faraka,
Faraka. Nitalifafanua baadaye. Endelea.
uzushi.
Uzushi. Sema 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 Yaani hapo sasa shetani ndio anawekeza. Kuna mambo mawili yamesoma hapo. Kuna uzushi, kuna faraka. Halo? Halo? Shetani anapokuja kwa cha kwanza anaikuta ile kitu farakano ipo, roho hiyo ya mafarakano ipo kwako. Anaanza na ndoa yako kwanza. Anaanza na vitu vyako. Kuna wengine yani automatic roho ya mafarakano ipo ndani mwake inamtesa. Asema mchungaji niombee, yaani ndoa yangu haina amani.
Unajua automatically mwanaume akikuona tu hivi. Kuna wengine mwanaume akikuona tu hivi anakasirika. Anaondoka zake. Anakirudi anarudi saa 8 za usiku bila hata sababu yoyote. Akifika tu anakuambia, hapo anakuambia, unajua kama mke wangu simuelewi sasa hivi, yaani kabadilika. Yupo ni shetani kapanda ndani yako roho ya mafarakano. Hiyo ni wewe unatafuta eti mume wangu, sio mume wako. Hiyo ni shetani limepandwa ndani mwako, ni roho la mafarakano. Kwa hiyo shetani, kwa hiyo mume wako anapokuja akikuangalia hivi, hakuoni wewe, ila anaona roho ya mafarakano ndani mwako. Na ndio maana kama watu mke wangu njoo, achana na mimi. Nimeshakwambia achana, usinifuatilie. Hivi hujawahi kuona wewe kwenye ndoa kuna mambo mengi. Kuna watu wanatembea kama maaskari. Nyumba hii moja wanapishana. Kuna mwingine watu wameshakuwa maaskari. Nyumba moja. Wakati wa kulala sasa usiseme. Mwanamke kule, wanaume huko. Ila wakitokea nje, yaani hutawaelewa. Mume wangu habari, anafurahisha sasa watu. Unaendeleaje? Habari za hii. Akiingia ndani mwendo ule tumeshaambiana. Kuna mazungumzo. Watu wameishi hivyo miaka mingi na wameteseka miaka mingi. Bwana Yesu sana. Waliteseka. Mbaba mmoja alikuja kusema, mchungaji, yaani wewe acha tu. Wewe usione tu tuko katika maisha haya. Sio maisha magumu sana. Nikamwambia, hayo maisha magumu, hebu niambie ndugu yangu, maisha gani magumu? Wakati nakuona unanawiri na kadhalika. Mchungaji wewe acha tu. Yaani mimi nimeshawahi kutolewa kwenye chumba changu nilipojenga na kitandani kwangu na mume wangu, nikalazwa chini, mume wangu akaweka kahaba juu ya kitanda. Ushakuona hiyo? Mwanamke akaweka chini, yeye akalala juu ya kahaba. Toka, toka bwana. Toka, ukitaka kulala hapo, toka bwana chumbani. Pepo la mafarakano limekaa. Bwana Yesu sana. Haleluya. Nikamwambia, unajua shida ni nini? Shida ni wewe wamekutupia, hiyo ni roho ya mafarakano. Kwa hiyo nitakapokuombea Mungu anakupa mvuto. Mungu atakupa mvuto. Atakapokuona mume wako utapata mvuto. Atafurahia. Tulipomwombea Yesu akaingia ndani. Kuna shida? Rafiki una shida? Dakika nyingi akaja anacheka Jumapili. Nikaona hata sifa imebadilika, alikuwa anapiga makofi hivi. Alipokuja ukimwona anaruka ametendewa. Haleluya. Ukiona mama anaruka, ujue baba hapo maombi yametii. Haleluya. Haleluya. Yaani ukiona nyumbani kumenuna, ujue hata sifa inuliwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani moyoni mwake hana amani. Awezaje sasa kumuinua Yesu wakati kila siku mapenzi mki. Haleluya. Yule mama akawa ni msifu, akafurahi. Akawa nikasema leo Mungu lazima tuungane furaha. Ukiona mwenzako amezidi lazima uungane naye. Mwambie tunaungana, mtumishi wa Mungu tunaungana sisi. Ukijua kuona mwenzako anaruka juu na wewe inabidi uungane, sema hii inapatiwa hii. Kwa sababu gani? Ametendewa. Ukiimba sasa amenitenda. Ay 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 ay. Wewe anaweza karuka Emmanuel, Emmanuel. Ametendewa. Bwana sasa anafanyaje? Ametendewa. Lakini alikuwa amefungwa. Bwana Yesu sasa. Haleluya. Hapo ndipo Yesu alizungumza kwenye kitabu kile cha Isaya, Isaya 61 akasema nimepakwa mafuta. Mungu amenipaka mafuta ili kufanyaje? Ili kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu na kufungua wote waliofungwa. Ndio kazi ya Yesu iliyomleta hapa duniani. Hebu soma hiyo 61. Hiyo ndio kazi ya Yesu iliyokuja hapa duniani. Alitumwa Yesu na sisi watumishi wake tumetumwa kwa kazi hiyo tu. Soma basi haraka, hata Isaya 61 ifika. 61 mstari wa kwanza. Anasema hapo ni kazi ya Yesu. Hiyo ndio kazi ya Yesu hapa Anasemaje?
Roho ya Bwana Mungu
Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta
i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu.
kuwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika nini?
waliovunjika.
Moyo. Kuna watu wanaumizwa, kuna watu wanakuja kanisa hawaelewi maisha yao ni magumu. Yesu ametuma ili kuwaganga, kurudisha furaha ndani ya moyo. Pokea furaha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Pokea furaha kwa damu ya Yesu. Kurudisha furaha. Ogopa sana mtu asipokuwa na furaha, akiwa na uchungu, hata ibada hawezi kusikiliza. Anaweza akawepo tu kama kuishi. Ana uchungu ndani ya moyo wake. Ana uchungu. Yaani kama mtu hajawahi kumwona Mungu, huwezi kumwambia chochote. Kama hajawahi kumwona Mungu kwenye maisha yake, hata kama umhubirie mpaka kesho, hawezi kuamini na hawezi hadi. Lakini ishara ikitokea, ishara ya Mungu ikitokea, huwezi ukamuondoa.